Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Geita umeongoza kwa kuzalisha karibia tani 50,000 katika kipindi cha miaka 4, na kwa hiyo sisi tunazalisha si chini ya tani 15, 12 mpaka 15 kwa mwaka, na hivyo kutuwezesha sasa kuwa miongoni mwa mikoa ambayo ina hifadhi ya dhahabu ya kutosha katika taifa letu. Maonyesho yetu yalianza tarehe 18 ya mwezi wa 9 na tunatarajia maonyesho haya yatakamilika tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Na mwaka huu mgeni rasmi katika ufunguzi tunamtarajia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kesho Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025 atakuja kuyafungua kuanzia saa 2:30 asubuhi.
Kwa wachimbaji tunajua kwamba wanahitaji vifaa mbalimbali vya uchimbaji. Sisi tuna mikopo ya asset financing, mikopo ya kutoa vifaa pamoja na mitambo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuweza kuwasaidia, tunawakaribisha sana. Lakini pia kwa wale wanaomiliki processing plants kama CIP, CIL, kama wanahitaji kufanya expansion, tupo tayari kuweza kuwasapoti, tumejipanga kwa hivyo. Lakini kuna wengine wale kuwa ni wachimbaji wadogo wanahitaji kwenda kwenye level ya kumiliki CIP au CIL au elution plants. Tumejipanga kuweza kuwasapoti, kuwasaidia ili kuweza kumiliki hizo processing plants.
Kwenye eneo la uchimbaji tukijikita zaidi, tuna bima kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wenyewe, kwa maana ya kwamba bima za mitambo, bima za zile operation ambazo wanazifanya wachimbaji, lakini pia kuna bima za mitambo ya uchimbaji yote, mitambo ambayo inafanya surface mining pamoja na underground mining.